Kamati ya ujenzi katika kituo hicho chini ya Mhandisi Kasongo Ali imeeleza kuwa kwa sasa ujenzi wa madarasa mapya na mabweni umefikia katika hatua ya umalizaji, hivyo unahitaji nguvu zaidi kutoka kwa Waislamu.
Na mahitaji ya sasa ya finishing kwa hivi vyumba vilivyopo na hayo madarasa matatu, mahitaji yetu ni milioni 65 ili tupige blandering, tupige plaster na kuweka tiles na rangi na vifaa vinavyohusu umeme vyote.
Na jengo letu kwa macho linaonekana kama linaendelea kukamilika, lakini si kweli, jambo bado ni gumu na bado tuna mlima mrefu.
Kuhusu kufungiwa kwa chuo hicho na harakati za ujenzi zilivyoanza, baadhi ya viongozi wa taasisi hiyo wakawa na haya ya kusema.
Kilichokuwa kimetokea kwamba tulikuwa tuna uchache wa majengo, serikali ikasema basi kwa sasa kamilisheni hayo majengo kisha mruhusu watoto wale wa bweni warudi. Kwa hiyo kwa hivi sasa bado tuna watoto wa dei wale wakutwa wanasoma na kurudi nyumbani. Wale wa bweni bado hatujaanza nao mpaka tutakapokuwa tumekidhi vigezo vya serikali ilivyokuwa ikivihitaji.
Kituo chetu kilikuwa na pande mbili. Kilikuwa na upande wa vijana wa kiume, lakini kulikuwa na upande wa vijana wa kike. Sehemu kubwa ambayo ilionekana ni ile ya upande wa kike, kwa sababu ile ndo iliyotoka kwenye vyombo vya habari. Kubwa kabisa lile la upande wa wanawake kule bado harakati hazijaanza, kwa sababu tuliona kushika huku na huku tutafeli, tukaona angalau tufikishe sehemu moja hatua fulani, sasa nguvu tutaielekeza kule. Sasa kikubwa tunachowaombeni kutuunga mkono, na Allah Subhanahu wa Ta'ala lipeni kila la kheri.
Chuo hicho kilifungiwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 kikiwa na wanafunzi 280. Kati ya hao wavulana ni 80 na wasichana ni 200, ingawa kwa sasa wanafunzi wanaoendelea na masomo ni wanafunzi wa kutwa pekee.
Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wama alaina illa albalaghul mubin.
Na wanafunzi wote kwa ujumla tunaotoka majumbani kuja kujifunza na kurudi, wote tutashukuru. Kwanza tunafunzwa mafunzo mazuri ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake na jinsi ya kuishi.
Tunatoka nyumbani tunakuja chuo, tunakuja kusoma, kisha tunarudi nyumbani.
Lakini mpaka sasa hivi kiukweli hatujui wale mabinti wako katika hali gani. Sisi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kama atajalia, kama watarudi inshallah tutashukuru, lakini kama hawatarudi sijui yeye Mungu atajua jinsi ya kutukadiria kiukweli.
Na tunaomba wazazi au jamii kwa ujumla iweze kutupatia msaada kama panapo majaliwa Allah atatuwezesha, basi tupate msaada huo ili mabinti nao waweze kurejelea madarasani kama kilivyo kipindi cha awali.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Dodoma, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.